Ni Cheka na Kitaa ya leo. Mimi naitwa Bon Simon na unaitizama MJ TV, na leo tupo ndani ya Tegeta Nyuki. Tunataka tuwaone wana Tegeta Nyuki wajanja, wana mind iliyo faster. Na swali letu la leo linasema mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, swala la chanjo yeye kama kalipinga, wewe unaonaje? Umeshaelewa swali langu eh? Twende tuone tunawadaka wakina nani. Asante sana kwa mwanangu Gudi, kanitengenezea kacha nzuri sana made in Tanzania. Sogea tukapiga story na wana. Bwana, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Shwari.
Uko poa.
Ngoja nikujue. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Wanakuita nani?
Ah, mimi naitwa Dastan.
Sasa mimi na swali langu moja. Nataka unisaidie hapa. Mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Josephat Askofu Gwajima, yeye swala la chanjo kidogo alilipinga. Wewe kwa upande wako unaonaje?
Ah. Wewe sijui nitajibuje. Sababu yule pale ni mtu mkubwa, umeona? Mimi siwezi kupinga maoni yake wala ushauri wake. Kwa sababu wale ni watu waliosoma. Sisi hatujafikia kwenye kisomo kama alichonacho wale pale.
Wewe chanjo umechanjwa?
Ah, na mpango huo, lakini kwa sababu bado ndo najipanga, ila ipo siku nitachanja.
Eti wewe tuambie, mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima swala la chanjo yeye alilisema achanjwe. Wewe unalionaje hilo swala la chanjo?
Hii swala la kusema kwamba mtu asichanjwe. Kwanza mimi ni mtu ambaye sijasoma.
Eh?
Mimi ni mtu kwanza ambaye sijasoma, anavyobishana mimi naendelea kuangalia.
Na miwani yako mbona kama umesoma?
Maoni yangu nione tu watu wachanjwe.
Oh.
Mimi nione watu wachanjwe. Mimi muda si mrefu naenda kuchanjwa, lakini kwa vile iko nahangaika kwenye kazi za juani sijapata.
Wewe mbunge wa Kinondoni Askofu Gwajima unampinga wewe?
Yule si mpingi, lakini mimi niseme tu watu wachanjwe. Niseme tu watu wachanjwe.
Uniambia jina lako bwana.
Mimi kwa majina Siajar Gerard Magenge.
Asante sana. Mimi nashukuru bwana.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Verian.
Verian.
Yes.
Sasa Verian, nataka nikuulize swali moja. Mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima amepinga swala la chanjo.
Ndio.
Wewe kwako unalionaje?
Mimi naliona ni zuri sana, maana hata mwenyewe sitaki kuchanja.
Hutaki kuchanja?
Mimi sitaki kuchanja kwa kweli.
Kwa nini?
Hapana kwa kweli. Hilo litanipita pembeni.
Bwana shwari.
Shwari, inakuwaje bwana?
Fresh fresh. Sasa nisikilize mwanangu.
Ndio.
Mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima swala la chanjo yeye alilipinga. Wewe unaonaje upande wako?
Bwana, kwanza kama binadamu mimi siwezi nikamkosoa kwamba amefanya jambo baya kwa sababu kila mtu ana maono yake. Hata mimi kwa upande wangu lazima niwe na, kwa sababu utawala uliopita ulikuwa unapinga ile swala. Alafu baada ya mheshimiwa kufa tunaona ili swala limekuja limekubaliwa. Kwa hiyo ile sumu tuliomezeshwa na mheshimiwa ishatokaa baadhi ya watu. Kwa hata mimi lazima niwe na walakini. Kwa nini chanjo nyingine sisaini yani kama in case kuna negative effects zinatokea kwangu sisaini. Lakini kwenye swala la corona siwezi kuchanjwa mpaka nisaini, au vipi?
Okay.
Kwa hiyo kitu lazima nipe mashaka kibinadamu yani. Kwa hiyo mimi kuchanjwa sijachanjwa na sidhani kama nitachanjwa mpaka nitakapojiridhisha kwenye akili yangu.
Swala hili la mbunge wa Kinondoni wanasemaje?
Mimi naungana na mbunge wa Kinondoni
Josephat
Gwajima yuko sahihi, kwa sababu hii hatuielewelewi na kujaje, kwa sababu tuliaminishwa toka mwanzo, kikaja cha kwanza, cha pili, cha tatu kimepita. Kwa tunaamini hata hiki kama ni cha nne nacho kitaisha. Kwa chanjo wastopishe ikae huko huko.
Watulie kwanza.
Watulie kwanza.
Tuendelee kunywa nani?
Tule tangawizi. Tunaona tulivyokusanyika Hamna corona wala
kama zote. Bingwa anasema. Bingwa anaweza kukiongoza kuja. Shehe, salama.
Usalama mwingi ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Hapa mimi najulikana kwa jina la Maguza.
Maguza.
Yes.
Mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, swala la chanjo alilipinga, wewe kwa upande wako kama kiongozi wa hapa unasemaje?
Kwanza vijana wangu walitiririka kwa sababu ya jaziba zao tu. Gwajima ni mbunge wa Kawe, sio Kinondoni.
Pasha kwanza, pasha kwanza, pasha bwana. Kofi kwa jamaa. Swali langu amelielewa.
Haya bwana.
Hebu tiririka sasa humo humo.
Kwenye chanjo bwana, chanjo ni haki ya mtu na chama au tuseme moja kwa moja kwa viongozi wa serikali wako sahihi. Ni hali ya mtu atakayependa akachanje, asiyependa ruksa.
Bwana, huna haja ya kuongezea. Mimi nashukuru sana kwa kiongozi kuelewa swali langu. Ilikuwa ni mtego tu kujua kama wanamjua. Pole pole. Ilikuwa ni mtego tu kama wanamjua kama kiongozi wao wanamjua. Askofu Josephat Gwajima ni mbunge wa Kawe na sio mbunge wa Kinondoni. Mimi naitwa Bon Simon, tuendelee kuchukua maoni ya wana. Swali bana, mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima hivi majuzi alipinga chanjo. Wewe swala lako, wewe swala hilo unalionaje?
Yuko sahihi.
Wewe unakubaliana naye?
Nakubaliana naye.
Mbunge huyu wa Kinondoni Gwajima yuko sawa kwenye swala la chanjo?
Yuko sawa.
Wewe mwenyewe hujachanjwa?
Mimi mwenyewe siwezi kuchanja.
Wanakuita nani? Wanakuita nani?
Isaka.
Asante sana kwa maoni yako.
Haina shida.
Mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima hivi juzi alipinga swala la chanjo. Wewe kwako unalionaje?
Sio alipinga ili swala, sio kusema alipinga, kwa sababu rais mwenyewe alisema hivi, yani sio kunini, yani kwamba sio amri. Mtu anayeweza anaweza kaenda, ni hali tuseme.
Ni Kwa hiyo mbunge wa Kinondoni Gwajima yuko sawa.
Mimi nachoona yuko sawa, huwezi ukasema anapinga.
Gwajiboy wewe.
Mimi sijachanjwa bado.
Na chanjo vipi ikija unakubali?
Kwa upande wangu mimi hamna.
Kipengele hicho.
Kipengele
Kwa hiyo mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Gwajima yuko sawa.
Siwezi kusema yupo sawa kwa sababu kila mtu anakuwa na maoni yake kwa ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo atakayetaka kuchanja atachanja, asiyotaka hivyo.
Mimi nakushukuru sana. Asante sana na uelewa mzuri wa kujua mbunge wako wa Kinondoni Mheshimiwa Gwajima yuko sawa.
Sawa sawa, nashukuru.
Wanakuita nani?
Wanaita Itende.
Sasa Itende, mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima hivi majuzi alipinga swala la chanjo. Wewe kwako unalionaje?
Najua kila mmoja na mtazamo wake.
Ndio.
Yeye alikuwa na mtazamo wake na mimi naweza kuwa na mtazamo wangu. Kwangu mimi naweza sema ndio
au sio.
Au sio. Unaona?
Kwa hiyo mbunge huyu wa Kinondoni Gwajima yuko sawa.
Anaweza kuwa sahihi kwa mtazamo wake. Yeah. Ila kwangu mimi sijajua madhara ya COVID kwa sababu hajanikuta wala mimi sijaona familia yangu.
Sawa sawa.
Itakuwa ni ngumu sana kujibu ndio au hapana.
Okay. Sawa, shukrani.
Asante.
Hilo swala la chanjo mimi naliona kwake kulipinga sio tatizo sana. Kwamba kulipinga kwamba mwananchi, kwani kwa sababu ilitangazwa kwamba sio lazima.
Ndio.
Kwa kulitangaza sio lazima ina maana kwamba hajakosea.
Wewe umechanjwa?
Mimi sijachanjwa.
Wewe Gwajiboy yuko sawa mbunge huyu wa Kinondoni?
Yuko sawa kabisa.
kabisa